Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF mpaka sasa inasubiriwa kutoa uamuzi wa wachezaji wawili pamoja na viongozi watano waliopelekwa kwenye kamati hiyo kutokana na madai ya utovu wa nidhamu. Karibu sana popote pale ulipo uweze kufahamu ni kina nani hao, lakini maamuzi gani na ni lini hiyo tarehe ambayo inasubiriwa kwa hamu kuweza kuchukuliwa maamuzi ambayo huenda yakawa ni sahihi kuendana na matukio yaliyoweza kufanyika, lakini maamuzi haya yaliyochukua muda mrefu bila ya kuweza kuchukuliwa. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana na karibia niweze kukufahamisha uchambuzi, maelezo, habari kwa kina kuhusiana na hili ambalo nimeshakwisha kukujuza kwa awali. Mimi naitwa Kevin Novati. Wachezaji wanaosubiriwa kuitwa na kamati hiyo ni Jonas Gerald Mkude wa Simba na Bernard Morrison BM wa Young Africans ambao walipelekwa Februari 22 na 26 kabla ya mchezo wa tani wa jadi uliopigwa Machi 8. Mkude alipelekwa kwenye kamati hiyo kutokana na madai ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United Football Club ambako katika mchezo uliofanyika Februari 22 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Naye nyota wa Young Africans Bernard Morrison alikutwa na kosa kama hilo kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison Jeremia Juma Februari 15, huku mchezo huo ukiwa umesimama. Kwa upande wa viongozi, ofisa habari wa Ruvu Shooting Masobira walipelekwa kwenye kamati hiyo kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari na kauli za maudhi kwa viongozi wa polisi Tanzania. Bwire alikumbwa na mkasa huo kutoka mchezo uliopigwa uwanja wa Ushirika Moshi Kilimanjaro Februari 22 na Polisi Tanzania kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Pia viongozi wa Mtivila Football Club inashiriki daraja la pili SDL, meneja wa timu hiyo Omar Albert, katibu Oscar Mkusa na kocha mkuu Petro Mrope kwa pamoja walipelekwa kamati ya nidhamu kwa kosa la udanganyifu wa leseni ya mchezaji Christopher Rashid Kidava. Viongozi hao walifanya kosa hilo katika mechi iliyochezwa Februari 29 ambako ilikuwa ni 2020 katika uwanja wa Mkwawa mkoani Iringa dhidi ya Tukuyu Stars na timu hizo kutoshana kwa suluhu, lakini mara baada ya maamuzi Tukuyu walipewa alama 3. Hata hivyo, katibu wa kamati ya nidhamu Herman Kadifu amesema wanatarajia kukutana mwishoni mwa mwezi kujadili wachezaji na viongozi waliopelekwa kwenye kamati hiyo. Tunapenda kufanya maamuzi haraka, lakini changamoto zinazotukabili ndio zinazosababisha kuchelewa kidogo. Kukutana kwa haraka, kufanya maamuzi kwa haraka kwa wale walioletwa kwenye kamati. Hayo alisema Kidifu wakati akieleza kuhusiana na hatima ya kile ambacho wengi wanakisubiri, ikiwa ni pamoja na maamuzi yatakayochukuliwa kuendana na kile ambacho kimechukua nafasi, ikiwa ni pamoja na makosa mbalimbali yaliyofanyika na wachezaji katika michezo mbalimbali, yakiwemo yale yaliyofanyika na Jonas Gerald Mkude pamoja na Bernard Morrison, ambayo moja kwa moja yanasubiriwa kuonekana maamuzi yake hasa yatakuwa ni yapi, ni kipi ambacho atakichukua kama uongozi, maamuzi gani ya busara yatakayofanyika, nini ambacho kitaathiri, madhara gani yanaweza katokea. Na kwa sasa hivi kumbuke, ligi imesimama kwa sababu ya maadhimio mbalimbali ambayo yamefanyika, ikiwemo pamoja na kauli ya serikali kuhusiana na hali halisi ya virusi vya corona COVID-19 ambayo kwa dunia kwa sasa imekuwa ni tikiso, ambayo kila kona wanazungumza corona, corona, corona. Kwa hiyo utaona kwa namna gani, jinsi gani ambavyo mambo mbalimbali, nini ambacho kinastahili kufanyika, lakini yote kwa yote unaona kwa kiasi gani pia maamuzi haya endapo kama yakichukuliwa bado yatahitaji kusubiri kwa siku 30 zijazo, kwa maana kwamba kuona ni kwa kiasi gani madhara yatakuwa yamepungua ya virusi vya corona, lakini pia kuona ni jinsi gani maamuzi haya yakichukuliwa yataathiri pale ambako wachezaji watarejea, hasa kuelekea katika ukingoni kabisa ama mwishoni mwa msimu huu ambao na wenyewe pia unaonekana kuishilia vibaya kwa sababu ya virusi hivi ambavyo vimeingilia katikati, licha ya kwamba wanasubiri kuweza kuona madhara yatakuwa ni kiasi gani kuweza kuruhusu kuendelea kwa ligi kuu Tanzania bara. Na bodi ya ligi ilitoa tamko kuhusiana na hilo, na wenyewe pia walizungumza kuhusiana na hali halisi, nini wanachofikiri kwamba kinaendelea, nini wanachofikiri kwamba kinafaa zaidi kufanyia maamuzi kwenye hili, ikiwa ni pamoja na maamuzi ya busara ambayo huenda yakawa na mustakabali mzuri kwenye mwendelezo wa ligi yetu ya Tanzania, kumalizia ligi yetu, lakini pia kwa maamuzi ambayo yatafanyika na kamati. Lakini pia kumetajwa kutokuwa na mikusanyiko. Sijafahamu kamati ya nidhamu itakuwa na watu wangapi ama itakayojadili swala hili, kusiwe na watu zaidi ya ya 20 hivi ambao watakusanyika kuweza kuleta tafarani, lakini atakapokaa pia kuwemo na utengano kati ya wanasema mita 1 nadhani, ambayo ni utengano kati ya mtu na mtu, ili pale mtu anapokohoa, anapopiga chafya kusiwe na uhusiano wowote, attachment yoyote ya mate ama kikohozi cha mtu kwenye ama kwa mtu mwingine, kwa sababu ndiko ama ndo njia wanaosema inakuwa rahisi kuweza kupata maambukizi sahihi. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani wadau wengi wa soka wanasubiri kuona maamuzi yatakayochukua kamati ya TFF kupitia kamati ya nidhamu kuhusiana na wachezaji hawa tangu kupelekwa kwa maadhimio yao ambayo ilikuwa ni Februari 22 na 26, ambako Bernard Morrison pamoja na mwenzake Jonas Gerald Mkude walipelekwa kuweza kuona ni namna gani yale matukio aliyofanya kinidhamu yanaweza akachukuliwa, yanaweza katafasiriwaje, nini ambacho ni hatua ambayo inaweza ikafanyika kuweza kuona jinsi ya kuweza kuyatokomeza matukio haya ambayo sio ya kiungwana kwenye soka, sio mazuri na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yote kwa yote, nami ni wadau wengi wa soka nasubiri kuweza kuona ni mambo gani, jinsi gani ambako watahimili mikiki mikiki, mapigano, lakini pia mshindo wa jambo hili ambalo kwa mara nyingi watu wengi wamekuwa wakisubiri, na ujio wa Tanzania sio watu wasahaulifu. Kwa hiyo wanalikumbuka vizuri kuhusiana na swali hili, watamani kuona haki ikitendeka kwa pande zote mbili, watamani kuona haki ikitendeka na kuona mambo haya pia yakitokomezwa, kuweza kuona namna gani ya kuweza kuyapunguza, kuyareduce, ili kuweza kufika wakati pia yanapungua na kuisha kabisa, kuendana na jinsi ambavyo yana madhara kwenye karia ya wachezaji mbalimbali, wakiwemo wachezaji ambao ndo wanakuja ama wanachipukia kwenye soka na baadhi yao pia wakitamani kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo matukio kama haya huenda yakadhoofisha vipaji vya wachezaji mbalimbali. Kwa hiyo ushauri ni maamuzi yachukuliwe kwa busara, maamuzi yachukuliwe kuendana na kanuni na taratibu, lakini maamuzi yachukuliwe kwa fair pande zote kuendana na tukio lililofanyika. Wasilinganishe matukio, waangalie tukio lililofanyika, tukio lilivyofanyika, mazingira gani, nini ambacho kilikuwa. Kwa mfano ukiangalia tukio la Bernard Morrison, mchezo ulikuwa umesimama wakati mwenzake anaendelea kupatiwa matibabu akampiga kiwiko, lakini Jonah Gerard Mkude mchezo ulikuwa unaendelea wakati akiucontrol mpira, mwenzake alimfuata kwa nyuma. Haifahamiki kama alianza kuguswa yeye eneo la mgongoni ndipo akarusha mikono ama akampiga kiwiko ama ni makusudi aliyofanya. Kwa hiyo kamati nadhani itapitia vizuri, itazungumza na wachezaji ambao walifanikiwa kuweza kuwaita kwenye kamati, ina maana kwamba kamati kama wamepelekwa kwao, manake siku ya maamuzi watawaita wachezaji ama wahusika wa tukio hilo ambao ni watuhumiwa sasa kama mahakamani, kuweza kujadili nao kwa pamoja, kuona namna gani maamuzi watakayoyafikia, nini ambacho kitakuwa ni mwafaka, nini ambacho kitakuwa ni maamuzi ya mwisho. Yote itakapotoka tutakujuza pia kupitia hapa, na kamati itakaa. Mara baada ya kukaa tutaleta maamuzi hayo, na changamoto kubwa ambayo amekuwa kukumbana nayo ni kukutana kwa pamoja, kwa sababu kila mtu amekuwa na majukumu hapa na pale kwenye ligi. Kwa hiyo kuna mwafaka kuweza kuchukuliwa kwenye hili, wakati mwingine kuweza kuona hata watu ambao wanachaguliwa kwenye hizi kamati wawe ni watu ambao kazi yao ya kusimamia itakuwa ndio hii, kwa sababu viongozi walitamani kufanya ama kukaa kwa pamoja Februari, nadhani kati ya Februari ama Machi mwanzoni, lakini hata hivyo kamati hiyo kupitia kwa katibu wake Herman Kidifu amesema kwamba wanatarajia kukutana mwishoni mwa mwezi huu wa Machi kuwajadili wachezaji na viongozi waliopelekwa kwenye kamati hiyo kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizikabili ambazo zinasababisha kuchelewa kidogo kukutana kwao kwa haraka. Kwa hiyo yote kwa yote tunasubiri maamuzi sahihi na yenye maslahi mapana kwa soka letu la Tanzania.
La mpira wa miguu Tanzania kimeridhia kwa kauli moja kusimamisha michezo yote ambayo bodi ya ligi na TFF wanaisimamia ikiwemo Vodacom Premier League, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na michezo ya RCL kwa maana ya ile michezo ya mabingwa wa mikoa ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo vyetu vinne vya Kilimanjaro, kule Morogoro, Kigoma na kule Lindi ama Songea kama takuwa sijakosea. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia michezo yote ya ligi na mashindano yote yanayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi kuweza kusimama ili kuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazuio, lakini sio mazuio tu, bali na sisi kama shirikisho na sisi kama bodi tunakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba huo ugonjwa wa korona tunapambana nao ili kuweza kuutokomeza kwa kipindi hiko cha mwezi mmoja.
Azimio la pili la kikao chetu ni kwamba kikao kwa kauli moja kimeazimia kwamba pale mwezi mmoja utakapokuwa umekwisha na serikali wakajiridhisha kulingana na tathmini ambazo watakuwa wamezifanya kwamba tuko salama na tunaweza kuendelea na ligi, basi kikao kimeazimia kwamba wale wachezaji wahusika wa hizo ligi ni vizuri wakafanyiwa vipimo ili kuweza kuwa salama kabisa na hilo janga. Kwa hiyo kwa kauli moja kikao kimeridhia kwamba tutakaporudi pale ambapo serikali watakuwa wameridhia ligi kuendelea, michezo kuendelea, mikusanyiko kuendelea, basi wachezaji wote wanaoshiriki hizo ligi zetu watatakiwa wafanyiwe vipimo. Azimio la tatu ni kwamba kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kwa mazingira sasa tuliyokuwa nayo, tukirudi kwenye hiyo michezo, tukirudi kwenye ligi zetu, kwamba tutaendelea kucheza pasipokuwa na watazamaji. Hiyo yote ni kujaribu kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tahadhari za ziada katika kuelekea tunamalizia michezo yetu iliyobaki. Nyote ni mashuhuda, mtakumbuka kwamba katika ligi kuu tumebakisha mizunguko 8, katika ligi daraja la pili tumebakisha mizunguko 4, ligi daraja la kwanza tumebakisha mizunguko 4, lakini ligi yetu ya daraja la pili tumebakisha mzunguko mmoja ili ligi iweze kumalizika. Lakini sisi sote ni mashuhuda, kule RCL zilikuwa zipo katika hatua ya awali, lakini kwa tangazo hili na agizo hilo la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelazimika kuweza kusimamisha mara moja. Kwa hiyo pale tutakaporudi, kikao kimeazimia kwamba ligi zote hizo zitachezwa bila ya watazamaji ili kuendelea kuwa na tahadhari na huo ugonjwa. Azimio la nne, kikao kimeazimia kwa kauli moja kwamba kama serikali itakuwa imeridhia baada ya huo mwezi mmoja shughuli zote za michezo ziweze kuendelea na shughuli nyingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumejielekeza kwamba ligi yetu iweze kuisha ndani ya mwezi wa 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa vilabu vyetu ambavyo vitakuwa vimepata nafasi ya ushiriki wa mashindano yale ya kafu na mashindano mengine, tuweze kuwasilisha hayo majina kafu kwa wakati na kwa muda ambao tutakuwa tumetakiwa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hayo ndiyo maazimio manne ambayo kikao cha uongozi wa bodi ya ligi wameweza kufikia ili kuweza kutoa mustakabali wa ligi zetu na michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF. Asanteni sana, nashukuru. Sisi tutakuwa kama wasimamizi tu, lakini moja kwa moja vilabu husika vitahusika na hilo zoezi la kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanashiriki ligi husika wako salama na hawawezi wakaleta madhara kwa wenzao, ili kuweza kuendelea kuteki hizo preventive measure katika kuhakikisha kwamba nchi yetu na ligi zetu zinakuwa salama.